الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: باب في الصداق في النكاح. Huu ni mlango wa kuelezea mahari katika ndoa. قال حفظه الله: الصداق مأخوذ من الصدق لأنه يشعر برغبة الزوج في الزوجة. Neno sadaq, mahari, limechukuliwa katika neno as-sidqi, ukweli. Li'annahu yush'iru biraghbati az-zawji fi az-zawja, sababu mahari yanafahamisha yule mume kumpenda yule mke, kwamba mume anampenda na ana haja na yule mke, kwa hiyo ndiyo anampa mahari. Hiyo ni katika lugha. Wa shar'an, wa huwa shar'an iwadhun yusamma fi aqdi nikahi au ba'dahu, ni badali ambayo inatajwa katika aqdi nikah au baada yake, ima ni katika ile ile akdi au baada ya akdi nikah ndipo yanapotajwa hayo mahari. Ama hukmuhu, ama hukumu yake mahari, fahuwa wajib. Mahari ni wajib, ni lazima. Mtu akioa lazima ampe mahari yule mke. Wadaliluhu alkitabu wassunna walijma', na dalili yake ni kitabu Qur'ani na hadithi na ijma', ittifaqi ya maulama. Qala Allahu ta'ala: wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa, hali ya kuwa ni faradhi. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a, wakiwa radhi na chochote katika mahari hayo kwa nafsi yao, kwamba wakupeni nyinyi, fakuluhu hani'an mari'a, kuleni hali ya kufurahika, hali ya kuwa kizuri kitu hicho, ikiwa watasamehe baadhi ya mahari au wakakupeni baadhi ya mahari yale yale mliowapa, halafu yeye yule mke akisema basi hii robo ya mahari chukua mwenyewe, hii inanitosha, chukueni kitu hicho. Walifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, pia kwa sababu ya vitendo vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yakun yukhli nikaha min sadaq, hakuwa Mtume sallam akiitakasa ndoa na mahari. Kila ndoa lazima ina mahari. Waqala, Mtume akasema, iltamis walau khataman min hadid, tafuta japokuwa pete ya chuma, kwa yule sahabi ambaye ilikuwa hana mahari ya kumpa yule mke anayemtaka. Ndipo Mtume akamwambia iltamis walau khataman min hadid, tafuta japokuwa pete ya chuma umpe iwe ndiyo mahari. Na hii ilikuwa ni kabla ya kuharamishwa pete ya chuma. Baadaye iliharamishwa pete ya chuma, ni haramu mtu kuvaa pete ya chuma, avae mwanamume pete ya fedha, mwanamke avae ya dhahabu, lakini pete ya chuma imeharamishwa kuvaa. Wa ajma ahlul ilmi ala mashru'iyatihi, maulama wameafikiana sheria hii ya kuwekwa mahari katika ndoa. Ama miqdaruhu, ama kiasi chake, fala yutaqaddaru aqalluhu wala aktharuhu bihaddin muayyan, haukadiriwi uchache wake wala wingi wake kwa kiasi maalumu. Hakuna kiasi maalumu kilichowekwa na sheria cha mahari, iwe ni kingi au ni kidogo. Fakullu ma sahha an yakuna thamanan Au ujra sahha an yakuna sadaqa, kila kitu ambacho kinasihi kuwa ni thamani au ni ujra au ni malipo, kitu hicho kinasihi kuwa ni mahari. Wa in qalla au kathura, hata kikiwa ni kidogo au kikiwa ni kingi. Kila kitu ambacho kinasihi kuwa ni thamani ya kitu au ni ujra, malipo ya kitu hicho, kinasihi kuwa ni mahari, iwe ni kidogo au ni kingi. Illa annahu yanbaghi liqtida'u bin nabiy sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa inatakikana kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo hili la mahari, bi an yakuna fi hududi 400 dirham, yawe mahari katika mipaka ya dirham 400, yawe mahari ni katika mipaka ya dirham 400. Wa hiya sadaqu banati nabii sallallahu alaihi wasallam, na hayo ndiyo mahari ya binti zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheria haikuweka kiasi maalumu cha uchache wa mahari au wingi wa mahari, lakini mahari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kufuata mahari hayo, na mahari hayo yalikuwa katika mipaka ya dirham 400, ndiyo ilikuwa Mtume sallam akiozesha binti zake mahari hayo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, as-sadaqu al-muqaddamu idha kathura wa huwa qadirun ala dhalik lam yukrah, mahari yanayotolewa yakiwa mengi, wa huwa qadir, na mtu anaweza kutoa mahari hayo, lam yukrah, si makuruhu, illa an yaktarina bidhalika ma yujibu alkaraha min ma'na almubahati wa nahwi dhalik, isipokuwa ikikutana na mahari hayo jambo ambalo linawajibisha umakuruhu, ambayo ni katika maana ya ufahari, kujifaharisha na mfano wa hivyo. Ikiingia hivyo itakuwa hayo mahari sasa ni makuruhu. Ikiwa mtu ametoa milioni 5 na kwa ajili ya kujifaharisha kwamba binti yetu ameolewa kwa milioni 5, wengine milioni 7, kwa ajili ya kujifaharisha ile familia kwamba wao mahari yao ni ghali, hii itaingia huo umakuruhu. Fa amma in kana ajizan an dhalik, ama akiwa mume anashindwa jambo hilo la mahari hayo makubwa, kuriha ni makruhu, bali yahrumu, bali ni haramu, idha lam yutawassal ilayhi idha lam yatawassal ilayhi illa bimas'ala au ghairiha min alwujuhi almuharrama, bali itakuwa ni haramu mahari hayo makubwa asipoyafikia yule mume isipokuwa kwa kuomba au kwa njia nyingine zenye kuharamishwa. Kama imebidi mahari kwa sababu ni ghali, imebidi sasa atembee misikitini kuombaomba, maana kenda Kumbaa, mara kenda Aisha, mara kenda Masjid Sakina, jamani nisaidieni mahari, nimepewa mahari makubwa, kwa hiyo na mimi sijapata, nisaidieni, nichangieni. Sasa hapo utaingia ni uharamu, sababu Uislamu haujuzishi jambo la ombaomba humo, kutembea tembea misikitini ukaombaomba au ukatumia njia nyingine zozote za haramu ili upate mahari hayo, hapo itakuwa ni madhambi. Fa amma in kathura, ama yakiwa mengi hayo mahari, wa huwa muakharun fi dhimmatihi, na mahari hayo yameakhirishwa katika dhima lake, hakuambiwa ayatoe pale pale, amepewa muda ya kuchelewesha. Fayambaghi an yukraha lima fihi min ta'ridhi nafsihi lishaghli dhimma, hapo pia inatakikana ashikwe nguvu, alazimishwe huyo ayatoe, kwa sababu ndani yake kuna kuisababishia nafsi yake Kushughulika na dhima hilo la kutafuta mahari na kulipa madeni ya watu. Mambo ya kuwekeana mahari makubwa mpaka mume anashindwa, mpaka mume anachukua miaka kadhaa ya kutafuta mahari, ni jambo halimu katika Uislamu. Uislamu hausemi hivyo kwamba mahari yawe makubwa mpaka mume sasa kila siku anaakhirisha harusi, itakuwa mwezi ujao, itakuwa mwezi ujao, miaka mitatu bado hajakamilisha mahari. Uislamu huo jambo namna hilo unalikataa. Mahari ni kiasi cheo cha mapatano ya yule mke na yule mume, kwamba ni kiasi tu kadhaa kiitwe mahari, lakini isiwe tena ni milioni 2, milioni 3, milioni 7. Walkhulasa anna kathrata as-sadaqi la tukrahu idha lam tablugh hadda al-mubahati wal-israf. Sheikh hafidhahullah anasema kifupi cha maneno hayo ni kusema wingi wa mahari si makuruhu, lakini usipofikia mpaka wa kujifaharisha na israf. Walam tuthqil kahila zauji, wala usitie uzito mabega ya yule mume. Isiwe mahari ni makubwa kiasi inamtia uzito yule mume, bihaithu tuhwijuhu ila listi'anati bighairihi, kwa namna ambayo itampelekea kutaka msaada kwa watu wengine, an tariqi almas'alati wa nahwiha, kwa njia ya kuomba na mfano wa njia hiyo. Walam tushghil dhimmatahu biddain, wala yasiwe makubwa kiasi cha kumshughulisha jukumu lake na kulipa deni hilo. Wa hiya dhawabitu qayyima takfulu almaslahata wa tadfa'u almadarra, na hizi ni kaida qayima kubwa za kudhamini maslahi na kuondosha madhara, kwamba mahari yasiwe ni kwa njia ya kujifaharisha na kwa njia ya israfu, na yasimtie uzito yule mume anayetaka kuoa mpaka ikabidi aombe ombe watu au kutafuta njia za haramu kwa ajili ya kupata mahari hayo makubwa. Kwa hii ni dhawabit qayima ambazo zinadhibiti maslahi na kuondosha madhara. Wayatabayanu min khilali ma sabaqa anna ma wasala ilayhi an-nasu fi qadiyati al-muhur min al-mughalati al-bahidha allati la yuraa fiha janibu az-zawji al-faqir. Anasema Sheikh hafidhahullah, hubainika kutokana na hayo yaliyotangulia kwamba mambo yaliyofikiwa na watu hii leo katika masala ya mahari, min almughalati albahidha, ambapo ni ughali mkubwa, ughali ambao la yuraa fiha janibu zawji alfaqir, haiangaliwi upande wa yule mume aliyefakiri. Ule ughali hauangaliwi upande wa yule mume aliyefakiri. Wallati asbahat sa'bata almurtaqa fi tariqi zawaj, na ughali ambao umekuwa ni mzito kufikia katika njia ile ya kuoa. Anna hadhihi almughalata la shakka fi karahatiha au taharimiha, hapana shaka katika ughali huu kuna umakuruhu au kuharamishwa. Uislamu unaharamisha ughali wa kiasi hicho, hususan wa annahu yakunu ila janibiha takalifu ukhra, hasa hasa na kwamba inakuwa pamoja na ughali huo wa mahari kuna takalifu nyingine, kuna masurufati nyingine hapo zinatakiwa kwa ajili ya harusi. Min shirai thiyabil ghaliyati thaman, kununua nguo za ghali thamani yake. Baada hiyo mahari ya milioni 2, halafu na nguo zake pia. Yule mume anaambiwa na begi, na kila nguo moja ni 200,000, kila nguo moja 100,000, 200,000, 50,000, nguo za harusi hizo.
Walmusaghati albahidha, pia vyombo vile vya kuvaa vya ghali, vyombo bangili, cheni zile, vyote ni vitu vya ghali. Walhafalati walwalaim almushtamilati ala alisrafi watabdhir, hafla zile sherehe zenyewe na lima lile la harusi ambalo linakusanya israf na tabdhir, kupoteza mali bure. Wa ihdari al-at'ima walluhumi fi ghairi maslaha, kutupa vyakula na nyama katika isiyokuwa maslaha yoyote ambayo taudu ila zawjain, maslahi ambayo inarudia kwa yule mume na mke. La shaka anna kulla dhalik min al-asar wal-aghlal wat-taqalid as-sayyi'ah allati yajibu muharabatuha wal-qada'u 'alayha. Sheikh asema hapana shaka kwamba yote hayo ni katika uzito na ni katika kuiga kubaya ambako ni lazima kupigwe vita. Watu wanaiga tu watu wengine wanaofanya harusi za gharama, pengine hata si Waislamu. Sasa baadhi ya Waislamu wanawaiga watu hao. Kwa hiyo yajibu muharabatuha, lazima kupiga vita jambo hilo, walqada'u alaiha, na kulimaliza, watanqiyatu tariqi zawaji min araqiliha, na kuitakasa njia ya kuoa katika uzito wake uliotiwa sasa hivi kwa mambo mengi yaliyowekwa, mambo ambayo hayako katika Uislamu, mambo ambayo hata hayamo katika Uislamu, anatiliwa uzito mume. Waislamu wanatakiwa waige Waislamu wenzao, wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Waislamu wanatakiwa wamuige Mtume katika kila jambo, hata katika masala haya ya harusi. Lakini kwenda kuiga watu wengine ambao hata si Waislamu kufanya mambo ya gharama mpaka harusi ikimalizika milioni 10 zimemalizika, milioni 5, bwana harusi pengine hana hata kazi, milioni 5 zimemalizika na 10, bwana harusi hana kazi, anakaa nyumbani kwa wazazi wake, analishwa pale. Badala ya zile kumfungulia biashara, akafanya biashara bwana harusi, akaendesha maisha yake na mke wake. Watu wanafanya magharama ambayo hayana msingi wowote katika dini, dhidi ya madhambi wanaoyapata kwa israfu na mambo mengine ambayo ya haramu. Harusi nyingi za Waislamu zimeingia katika masala hayo ya mambo ya haramu mengi tu. وفي حديث عائشة رضي الله عنها مرفوعا: أعظم النساء بركة أيسرهن مؤنة. Mtume anasema wanawake ambao wana baraka kubwa ni wale wenye gharama ndogo, ni wale ambao gharama zao ni ndogo, mahari yao ni machache. Hawa ndio a'dhamu nisai baraka, wanawake wenye baraka kubwa sana kuliko wengine. Alhadithu rawahu Ahmad wal Bayhaqi wal Hakim wa ghayruhum. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ألا لا تغالوا في صدق النساء, fahamuni msifanye ghali katika mahari ya wanawake. Fa innahu law kana makrumatan fi dunya au taqwan inda Allah kana aulahum biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lau ingekuwa mahari ni takrima ya duniani, ni ihsani ya duniani, au ni takwa kwa Allah, ingekuwa bora wao kwa mahari hayo na kwa takrima hiyo ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakini ma asdaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan min nisaihi wala usdiqat imra'atun min banatihi akthara min 12 uqiyah. Mtume sallam hakutoa mahari kumpa mwanamke yoyote katika wake zake, Wala hakupewa yoyote katika binti zake mahari zaidi ya wakia 12, ambazo takriban ni hizo dirham 400 au dirham 500, ndio ithnatai asharata uqiya, wakia 12 mahari ya Mtume sallam, aidha aliyotoa kwa mke yoyote au aliozesha binti zake. Wa inna ar-rajula la yughli bi sadaqati imra'atihi hatta yakuna laha adawatun fi qalbihi, na mtu anafanya ghali katika mahari ya mke wake mpaka anakuwa kwa mahari hayo ni uadui katika moyo wake, anakuwa na chuki katika moyo wake. Kwa nini ameozeshwa kwa mahari kubwa kiasi hicho? Ile chuki inakuwa inaganda katika moyo wake kila anapofikiria gharama zile za mahari na gharama za harusi, inakuwa inatia chuki kwa yule mke aliyemuoa kwa gharama zile. Wa hatta yakula kuliftu fiki ilqal qirba, mpaka husema hivyo yule mume, kuliftu fiki ilqal qirba, nimekalifishwa kwa sababu yako kama kamba ya kiriba au jasho la mwenye kubeba hicho kiriba cha maji. Nimekalifishwa kwako kama lile jasho linalotoka kwa yule aliyebeba mzigo. Nimekalifishwa nikafanya gharama kubwa za harusi yako. Ile inakuwa inamea katika chuki za yule mume mara anapokuwa na yule mke wake. Akimuona tu tayari yanakuja yale magharama yote aliyoyafanya, kutokana na gharama kubwa alizopewa yule mume kufanya za harusi, inapelekea kumchukia yule mke, hasa hasa akimuudhi maudhi madogo tu, kidogo tu, amechelewa kupika chai, tayari anafikiria yale magharama za mahari yote yale milioni 5 mimi, alafu anachelewa, chai inachelewa. Unaona, chai inachelewa milioni 5 zile zimezitoa, yanakuja yale mawazo ya magharama. Hakuna haja ya magharama hayo, hakuna haja. Kuna haja gani? Huyu mume amempenda binti yenu, muozesheni kwa kitu kidogo tu cha kuonesha kwamba nyinyi sasa itakuwa ni familia moja, ni ndugu moja. Lakini mume mnampa magharama kiasi cha kwamba anaingia chuki kila anapofikiria hashibi. Hataki ikiwa chapati ngapi pale hashibi, kila akifikiria zile gharama alizozitoa. Ya nini yote hayo? Yote mambo ya kuiga. Mambo ya kuiga. Sijui alifanyaje, sijui alitia gharama gani, akanunua veli milioni 5, na nyinyi nanyi mwanunua maveli milioni 5, haramu. Badala ya kupata thawabu mtu katika harusi apata madhambi kwa mambo ya munkar chungu mzima yanayotiwa katika maharusi. Yakulu Sheikh, wa minhu ta'lamu anna kathrata as-sadaqi qad takunu sababan fi bughdhi az-zawji li zawjatihi. Hapo utajua kwamba wingi wa mahari huenda ukawa ni sababu ya mume kumchukia mke wake. Hinama yatadhakkaru dhakhamata sadaqiha, wakati anapokumbuka ule ukubwa wa mahari yake aliyoyatoa, huenda ikawa ni sababu ya yule mume kumchukia yule mke. Walihadha kana a'dhamu an-nisa'i barakatan aisaruhunna mauna. Kwa hiyo ndio imekuwa wanawake wenye baraka kubwa katika ndoa zao ni wale ambao gharama zao ni kidogo, kama fi hadithi Aisha almutaqaddim. Fataisiru sadaqi yusabbibu albarakata fi zawja, kwa kusahilisha mahari unasababisha baraka kwa yule mke. Wayazra'u laha almahabbata fi qalbi zawj, na pia humea mapenzi katika moyo wa yule mume. Yule mume akijua kwamba yule mke ametaka mahari kidogo, msahafu tu na shilingi 500, mahari mke kataka msahafu na shilingi 500, yule mume anazidi kumpenda yule mke kwa yale mahari kidogo aliyoyatoa. Lakini umwekee mahari milioni 1, yule mume miaka 10 atafikiria ile milioni ile, Singefanya hivi, singefanya biashara hii, singenunua Probo, singefanya hivi, singenunua. Ingekuwa kila siku mawazo ni hayo. Yakulu Sheikh hafidhahullah, walhikmatu fi mashru'iyyati sadaqi anna fihi muawadhatan 'anil istimta'. Hikma ya kuwekwa haya mahari ni kwamba ndani yake kuna badala ya ile kustarehe na yule mke. Wa fihi ta'zizun lijanibi zawja, pia kuna ta'ziz, yani kumwezi na kumtukuza, kutukuza ule upande wa yule mke. Wa taqdiru limakanatiha inda zawj, na kukadiria daraja yake kwa huyu mume kwamba amemuoa kwa mahari, amemuoa kwa mahari, hakumchukua tu hivi hivi. Ndio hikma ya kuwekwa mahari, lakini hakuna kwamba iwekwe mahari makubwa kiasi hicho. Vijana wanataka kuoa huko hawapati wake kwa sababu ya mahari makubwa. Vijana wengi hawana wake sasa hivi, wanatembea barabarani, vijana wazuri tu na dini yao, lakini hawapati wake wa kuoa kutokana na mahari makubwa yaliyowekwa na wazazi. Tena tatizo ni wazazi, Wazazi ndio wanaoweka mahari hayo ya milioni 1, milioni 3, ni wale wazazi. Sababu mzazi anajipangia yule binti yake, yule mahari yake ni milioni 3, hapo atanunua ardhi, hapo ataanza kujenga msingi wa nyumba, atakwenda kununua na gari zile, atakwenda kuanzisha duka. Sasa mahari ya binti wewe wapigia miradi, wapanga miradi yako, sio wewe. Hii si haki ya mzazi, ni haki ya yule binti mwenyewe. Sasa wewe weka milioni 3 alafu wazipangia miradi mbalimbali yale mahari. Haitakiwi wazazi kufanya namna hiyo. Watustahabu tasmiyatu sadaqi wa tahdiduhu fil aqdi liqat'i niza, na ni sunna kutaja yale mahari na kuyawekea kiasi maalumu katika akdi kwa ajili ya kukata utata baina ya mume na yule mke, labda kuja kukataa yule mume kusema kwamba mimi hatukupatana kiasi hiki, tumepatana kiasi hiki. Kwa yanatakiwa yatajwe ili kuondoa ugomvi baina yao, na ni sunna, si lazima kutaja yale mahari katika akdi, ni sunna kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo la ugomvi, kuja kukataa yule mume yale mahari yaliyotajiwa. Wayajuzu an yusamma wa yuhaddada ba'da al-aqdi, pia inajuzu yatajwe yale mahari na yawekewe kiasi baada ya aqdi, pia inajuzu. Liqaulihi ta'ala la junaha alaykum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna faridha, si vibaya kwenu mkiwaacha mkiwataliki wanawake muda wa kwamba hamjawatajia mahari au kuwakadiria mahari yoyote. Fadallat al-aya ala anna fardha as-sadaqi qad yataakharu 'anil 'aqdi. Aya hii inafahamisha kwamba makadirio yale mahari huenda yakachelewa na ile aqdi, huenda yakachelewa, yajuzu kuchelewa na ile aqdi, na yajuzu pia kuwa yanatajwa katika aqdi kwamba yatolewe au yashatolewa. Lakini kuna baadhi ya wanaume ambao hawana uaminifu, wanakuja kukataa baada yake. Kuna baadhi ya waume hao wapo, hizi kesi zinakuja mara nyingi kwa mashehe kwamba mke hakupewa mahari na alipatana na yule mume kwamba atampa labda baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, hatimaye yule mume anakuja kukataa. Kuna mmoja juzi juzi tu mwezi huu wa Ramadhani aambiwa mahari ya wapi? Mahari yangu, huu ni mwaka wa 10, tuna watoto sasa hivi, mbona hujanipa mahari? Anamwambia mke, mahari ni hao watoto, hao watoto ndio kuzalisha ndio mahari yako. Haya maneno gani haya? Unaona, kuna watu wengine hawana akili bwana, hawana uaminifu. Wewe umesaidiwa, huna mahari, umesaidiwa, umeozeshwa binti huyu kwamba mahari utatoa baadaye, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi 6, mwaka.
Leo unakuja kuruka unasema mimi sina mahari, mahari ni hao watoto niliokuzalisha. Nani kakwambia watoto wao ni wangu pekee? Wewe si pia ni watoto wako hao. Utamwambiaje mke hao watoto niliokuzalisha hao watatu hao ndio mahari yako, mimi sina mahari? Ushaona hii khiana wanaoifanya baadhi ya wanaume. Uaminifu umepungua sana sasa hivi kwa watu. Jambo la ndoa ni jambo wazazi wanatakiwa waangalie sana hawa wanaume, hawa waume wanaokuja kutaka binti hawa wanatakiwa waangaliwe pia. Wengine hali zao ni hivyo, sio waaminifu, sio waaminifu. Na ndio maana Mtume ameelekeza mume awe na ana dini, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mnaridhia tabia zake na dini yake muozesheni. Lakini jitu tu limekuja na jigari kubwa, kumbe halina akhlaq, halina dini. Watu wasiangalie mapesa bwana, wazazi angalieni vizuri, angalieni dini, ndiyo Mtume alioelekeza. Lakini msiangalie kwamba ana jigari gani, gari gani yule, Probox au ni Benzi ile. Basi mpeni mtoto, si Benzi ile. Wampa mtoto binti yako mume kwa sababu ana Benzi. Dini ndio inaangaliwa, dini. Idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Huyu mwenye Benzi huyu anaweza akamnyanyasa binti wako huyu, wewe ukajuta kumwozesha. Yaqulu Sheikh, wa amma naw'iyatu sadaqa, ama sampuli ya mahari, fakama yufahamu anna kulla ma jaza an yakuna thamanan fi bay'in au ujratin au ujratan fi ijaratin wa qimatan li shay'in jaza an yakuna sadaqa. Sampuli ya mahari ni kama inavyofahamiwa kwamba kullama jaza, kila kinachojuzu an yakuna thamanan, kuwa ni thamani, fi bai'in, katika bei, au ujratan, au kuwa ni ujira, fi ijaratin, katika ijara kukodisha, wa qimatan li shay'in, na kuwa ni thamani ya kitu, jaza an yakuna sadaqa, kitu hicho kinafaa kuwa ni mahari, sawaan kana min ainin au dainin muajjalin au muajjalin au manfaatin ma'luma, sawa iwe ni kitu au ni deni lenye kuharakishwa au deni lenye kucheleweshwa au ni manufaa yenye kujulikana. Hata kama ni manufaa yenye kujulikana pia inakuwa ni mahari. Na kuozesha kwa mahari ya kwamba umfundishe huyu Qur'ani ni manufaa, umfundishe huyu ilmu ni manufaa, yajuzu pia kuwa ni mahari jambo hilo la kufundishwa yule binti. Wa hadha mimma yadullu ala annahu matlubun taysiru sadaq, na hii inafahamisha kwamba linalotakiwa ni kusahilishwa hayo mahari, kwa sababu ni kila kitu ambacho kinafaa kuwa ni thamani ya kitu kinafaa kuwa ni mahari. Kwa hiyo hii inafahamisha kwamba matlubun taisiru sadaq ni jambo linalotakiwa katika sheria kusahilisha hayo mahari, wa hasba dhurufi wal ahwal, na kwa kulingana na mahitaji na zile hali. Taisiru zawaji alladhi yataallaqu bihi masalihu adhima lil afradi wal mujtamaat, kusahilisha kuoa ambako kufungamana na tasihili hiyo maslahi makubwa lil afradi wal mujtamaat, kwa mtu mmoja mmoja na familia. Kuna maslahi makubwa yakiwa yale mahari ni kidogo, sababu zile gharama zinaweza zikawasaidia wakaanza kufungua kazi zao na biashara zao, kuliko mahari yakawa makubwa hayana faida yoyote kwa upande wa mke wala kwa upande wa mume. Wa hadhihi ba'd almasail, يقول الشيخ وهذه بعض المسائل المهمة التي تتعلق بالصداق. Haya ni baadhi ya masala muhimu yanayohusiana na mahari. Awalan, Anna sadaqa milkun lilmar'a, kwanza ni kwamba mahari ni milki ya yule mwanamke. Mahari ni miliki ya yule mwanamke anayeolewa. Laisa liwaliyiha minhu shay'un, walii wake hana chochote katika haki ya mahari, illa ma samahat bihi lahu an tibi nafsin, isipokuwa aliyoruhusu yule binti kwa furaha ya nafsi yake kumpa mzazi wake. Lakini mzazi hana haki yoyote katika kuchukua mahari ya binti yake. Wa hadha liqaulihi ta'ala wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa, hali ya kuwa ni faradhi. Wali abiha khasa an ya'khudha bi sadaqiha walau lam ta'dhan ma la yadhurruha wala tahtaju ilayhi, yajuzu kwa baba yake peke yake kuchukua katika mahari hayo ya binti yake hata kama hajamruhusu. Ma la yadhurruha, kuchukua kiasi ambacho hakitamdhuru, wala tahtaju ilayhi, wala hatakihitajia. Yajuzu kwa yule babake kuchukua kitu katika mahari yake, lakini kitu ambacho hakitamdhuru yule binti yake wala hatakihitajia. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka liabik, wewe na mali yako ni ya babako. Mtume sallam alimwambia mmoja katika masahaba baada ya kumshtakia kwamba babake anachukua katika mali yake bila ruhusa, ndio Mtume akamwambia wewe na mali yako nyote nyinyi ni vya babako. Kwa hiyo mzazi ana haki kuchukua mali ya mtoto wake, ana haki mzazi kuchukua mali ya mtoto wake, na mtoto hana haki ya kwenda kushtaki au kwenda kumpeleka polisi babake kwamba amechukua mali yake. Mtoto hana haki hiyo. Kama mtoto anajua Uislamu, anajua sheria, anamwachia tu baba yake, lakini tu anampa nafasi, angalia basi, chukua kidogo kidogo, maanake hizi pesa ni za biashara, kwa njia nzuri. Hizi pesa ni za biashara, ukichukua hivyo haraka haraka namna hiyo utazimaliza, tutabaki hatuna kitu. Sasa chukua kidogo kidogo, mara umechukua 1000, mara hivi, lakini unachukua 10,000. Sasa biashara kwa uzuri, anamwambia mzazi wake kwa njia nzuri, sio kumletea ukali. Nini bwana mzee, vipi bwana, mbona unachukua mali yangu? Ala, huna haki kumkaripia mzee mzazi namna hiyo, huna haki, sababu hii ni mali yake ya mzazi. Wewe na mali yako vyote ni vya babako. Kwa hiyo huna haki ya kumkaripia, huna haki ya kumfokea babako kwa nini amechukua mali yako. Huna haki hiyo mtoto. Thaniyan, yabda'u tamalluku almar'ati lisadaqiha min al'aqdi, huanza kumiliki yule mwanamke mahari yake pale katika akdi, kama fil bei, kama katika bei vile vile yule mnunuzi anavyochukua ile thamani ya kitu, ndio yule binti anatakiwa yale mahari ayachukue katika wakati wa akdi. Wayataqarraru kamilan bilwat'i, na yanathibiti hali ya kuwa kamili kwa kuwatiiwa, au alkhalwati biha, au yule mume kukaa naye faragha, au bimauti ahadihima, au kwa kifo cha mmojawapo. Hapo anachukua kamili yale mahari yule binti. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba umiliki wa yule mwanamke kwa mahari yake unaanza wakati wa aqdi. Thalithan, idha talaqaha qabla ad-dukhuli, akimtaliki kabla ya kumwingilia, au alkhalwa, au kabla ya kukaa naye faragha, waqad samma laha sadaqa, na tayari ameshamtajia mahari yake, falaha nisfuhu, hapa ana huyu mwanamke nusu ya mahari hayo, ikiwa alimtaliki kabla ya kumwingilia au kukaa naye faragha na tayari ameshakadiriwa mahari yake, hapo ana haki ya kuchukua nusu ya mahari hayo. Liqaulihi ta'ala, wa in talaqtumuhun min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidha fanisfu ma faradtum, mkiwataliki wanawake kabla ya kuwaingilia Na hali tayari mmeshawakadiria mahari, fanisfu ma faradtum, basi ni nusu ya hayo mahari mliowakadiria. Ailakum walahunna, nyinyi mna nusu na wao wana nusu ya mahari. Faqtadha anna an-nisfa lahu wan-nisfu laha bimujarradi talaqi. Kwa hiyo aya hii inalazimu kwamba nusu ni ya yule mume na nusu nyingine ni ya mke, kwa mujarradi wa ile talaka kumwacha. Wa ayyuhuma afa li sahibihi an nasibihi minhu wa huwa jaizu at-tasarruf sahha afuhu, yoyote katika hao wawili akimsamehe mwenzake ile sehemu yake, fungu lake, na huyu ni jaizu tasarruf, matumizi yake yanajuzu, saha afuhu, utasihi ule msamaha wake. Kama ni huyu mke kumwambia mada umeniacha basi chukua pia hii mahari nusu pia chukua wewe, au yule mume kumwambia madam nimekuacha chukua kamili, haya mahari chukua kamili, yote yote yajuzu. Saha afu liqaulihi ta'ala illa an ya'fun au ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah, isipokuwa wakisamehe hiyo nusu wale wanawake au huyu mume ambaye iko katika mkono wake akdi ya ndoa, akisamehe akimpa kamili inajuzu. Thumma raghaba fil afwi, kisha Allah akapendekesha huu msamaha, faqala wa antafu aqrabu littaqwa, na kusamehe ni karibu zaidi na kuwa na takwa. Wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadla baina yenu, msisahau ihsani iliyokuwa baina yenu. Ay la yansa zawjani atafaddula min kulli wahidin minhuma ala al-akhar, mume na mke wasisahau ihsani ya kila mmoja kwa mwingine, wasisahau. Wa min jumlati dhalik an tatafaddala almar'atu bil'afwi 'ani an-nisf, na katika jumla ihsani hiyo ni mwanamke kufanya ihsani ya kusamehe hiyo nusu pia aisamehe. Au yatafaddala ar-rajulu 'alayha biikmali al-mahri, au kufanya ihsani mume kwa huyu mke kumkamilishia mahari. Wa huwa irshadu lirrijali wan-nisa'i min al-azwaj ila tarki at-taqassi min ba'dihim ala ba'd. Na huu ni mwongozo wanaongozwa wanaume na wanawake katika mume na mke kuacha kukaa mbali na baadhi yao ala baadhi, wasikae mbali baadhi yao kwa baadhi nyingine, wasameheane. Walmusamaha fima li ahadihima ala al-akhar, na kusamehe kutokana na mmoja wao kwa mwingine. Lilwuslati allati qad waqa'at bainahuma, kutokana na yale mahusiano ambayo yametokea baina yao. Si vizuri tena kutengana na kukaa mbali baina yao. Rabi'an, kullu ma qubida bisababi nikah, kila kilichopokelewa kwa sababu ya ndoa, kakiswatin li abiha, kama nguo ya babake au akhiha au ndugu yake, fahuwa min almahri, hii ni katika mahari. Nguo zile alizozitoa, zawadi alizopeleka za babake au za ndugu yake, hizi zote zinaingia katika mahari. Kullu ma qubida bisababi nikahi kakiswatin li abiha au akhiha fahuwa min almahar, kila kilichopokelewa kwa sababu ya ndoa kama nguo ya baba yake au ndugu yake, hiyo ni katika mahari. Khamisan, idha asdaqaha malan maghsuban au muharraman, akimpa mahari mali iliyoporwa iliyonyang'anywa au mali yenye kuharamishwa, saha nikah, ndoa inasihi. Wa wajaba laha maharul mithli badala sadaqi almuharram, lakini itapasa kwake mwanamke yule mahari ya mithli, apewe mahari ya mfano wake badali ya yale mahari ya haramu, badali ya yale mahari yaliyoharamishwa, halafu ampe maharul mithli, mahari ya mke mfano wake. Hii ni ikiwa Asdaqaha malan maghsuban au muharrama, amempa mahari mali iliyonyang'anywa au mahari yenye kuharamishwa. Kwa mfano alitaka mahari tembo, apewe tembo, kreti ya tembo iwe ni mahari. Ha? Sasa ndoa inasihi, lakini atawajibika ampe mahari ya mke mfano wake, mahari aliyolelewa ndugu yake, dada yake, au mama yake alivyoolewa, yale mahari ampe vile vile. Hii tembo si mahari. Kila kitu chenye kuharamishwa hakisihi kuwa mahari. Kwa hiyo akimpa mahari yayo yaliyoharamishwa halafu ndoa ikafungwa, ndoa ni sahihi, lakini lazima ampe maharul mithli badali ya yale mahari yaliyoharamishwa. Allahu a'lam.